Acha niwape siri fulani. Kama kuna mainchi ambazo zinatamanika sana Afrika, nafikiri Tanzania ni ya kwanza.
Yes.
Kuwa Mtanzania, nawaambia ni neema. Amjue hiyo? Hata mimi unavyoniona, kwa ulimwengu ujao nitazaliwa Tanzania.
Ndio.
Nguvu zenu ni nini? Nini wakarimu? Mna moyo wa furaha furaha. Mna muda wa kuabudu Mungu. Hata mlipoimba wimbo wa taifa, kila fasi mnaimba Mungu, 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 Mungu. Nchi zingine hawataji Mungu.
Hebu tukumbuke taifa letu, tukumbuke rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tukumbuke makamu wa rais, pia tukumbuke na waziri mkuu na vyombo vya usalama wa taifa hili. Lakini pia nimkaribishe pia Apostle aweze kuombea wimbo wa taifa tafadhali.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Mungu ibariki Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Nchi ni ngao zetu, Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Rais wenu aliyefariki, kila kitu alikuwa anasema Mungu atusaidie, Mungu afa. Hii Tanzania ni nchi ya Mungu, hii ni nchi ya Mungu. Ndio maana mna amani. Si hapa kwenu mtu akitaka kulala mnamwambia nini? Usiku njema, tuonane asubuhi. Si ndio hivyo? Kongo hapana. Kitaka kulala ambia mke wako, angalia mlango vizuri. Tafuta kino na mtwangio weka hapo. Tafuta hama weka karibu. Tafuta panga, manake hata wewe ni mchungaji. Mambo ikiharibika unaamka na panga yako. Hata mke wako akikuamsha kiasara hasara, unaamka mwingine mwingine. Lazima kuamsha kwa taratibu. Afuata, kwa sababu unajua hapa mambo itaharibika saa zote. Nyinyi mna amani, na hii amani yenu Mungu aendelee kuiongeza zaidi, na hata Kongo tuishi amani.
Yes. Amen.
Mambo tunayoyaishi Kongo mkiyaona mtashangaa. Nimekwenda kuhubiri mji fulani unaitwa Beni na watoto wadogo. Wakati nilikuwa nafanya mkutano stadium, watu walikuwa zaidi ya maelfu bila kuhesabu. So Watoto walikuwa wananifuata saa zote, Apostle, mwalimu, nacheka nao. Baada ya wiki mbili nikarudi, wakanitumia picha wale watoto wamechinjwa. Naangalia wale watoto marafiki zangu wanawachinja wale wakati, wakawapasua tumbo, wanatoa vitu ya ndani ya tumbo, wanatupa. Wanaua zaidi ya watu 200. Vitu kama vile hamjaviona huku. Na acha niwaambie, si ujanja, ni kumtanguliza Mungu. Sasa ninyi mnamtanguliza Mungu. Hata hivi ninavyorudi Kongo, mimi namwambia rais abadilishe wimbo.
Yeah.
Naenda ongea nao, naambia badilisha wimbo wa taifa, mnaimba vibaya.
Ndio.
Kila watu wanaoanza na Mungu lazima wamalize vizuri.
Yes.
Pale mlikuwa mnaimba wimbo wa taifa, mimi nilikuwa nafikiria ndio ni wimbo wa kwaya. Kumbe ni wimbo wa taifa. Ina maana mna siri bado ya kumjua Mungu ni nani. Nafikiri hata mwizi wa Tanzania huwa anasema Mungu anisaidie niibe vizuri leo, kwa sababu nyie mnataka kuweka Mungu mbele ya kila kitu na mtabarikiwa zaidi. Moyo wa kuabudu. Je, kuna waabudu hapo? Walete makofi kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Waabudu wako hapa.
Ndio.
Waabudu wasimame. Wale waliotoka mbali wafanye hivi.
Hallelujah.
Simama tu, simama tu mahali ulipo. Geukia watu tano uambie usisahau alipokutoa Mungu. Eneza watu tano waambie, don't forget where you come from with this God. Usisahau. Nani anaweza kushukuru Mungu kwa ajili ya amani ya Tanzania? Fanya mkono hivi.
Hallelujah. Yes.
Kwa ajili ya amani ya Tanzania. Ninyi huku mnavumilia risasi kilia? Mnavumilia?
Hapana.
Ikipigwa masasi hapa mtavumilia?
Hapana.
Kongo hata ikipigwa unaambia mtu tukule chakula itapita tu. Sisi tumeshazoea. Kwa hiyo kila siku mkwe mna feel moyo wa upendo kuhusu Mungu anaibariki Tanzania.
Yes.
Kwa ajili ya sasa mimi nimeshashangaa zaidi. Ninavyofundisha kwa Kiswahili hapa. Hamunisikie vizuri? Kiswahili hiki ni cha Kongo, ni cha Tanzania.
Tanzania.
Nimezaliwa hapa.
Hapana.
Nimezaliwa hapa. Huyu ni mtoto wangu ananijua sana huyu. Mwimbaji mkubwa huko kwetu. Na ni yeye alikuwa ananiambia mambo ya hapa kila wakati, akiwatapa sana. Mzee mpaka ufike Tanzania. Sasa mimi mambo ya Matanzania kule ilikuwa nafikiri tu ni wapi wapi tu. Muda wa kufika sina. Kumbe hata mi damu yangu ni ya Kitanzania. Kwa sababu niko kwa nchi ya Kifaransa lakini nafundisha Kiswahili, tena Kiswahili sanifu. Mtu mmoja anipe amen vizuri.
Amen.
Acha nimalizie kwa pointi ya mwisho.